Mpenzi mtazamaji wa Rabi TV, ninakukaribisha kwenye ibada zetu za Fill the Gap Church Tanzania tunaopatikana Kawe Ukwamani. Ninakukaribisha kwenye ibada hizi zinazoanza mida saa 10. Jumatano hii tutakuwa na ibada itakayoanza saa 10, ibada ya kufutiwa chale za kichawi na chale zile za uganga ulizoenda mwenyewe ama ulizopelekwa. Na siku ya Ijumaa hii tutakuwa na ibada hiyo inaendelea kwa ajili ya kufuta chale zote na kila namna ya hila iliyofanyika ndani yako, chochote ambacho ulilishwa kwa mganga na maji yoyote ambayo ulikoga kwa mganga na dawa zozote ambazo ulifukizwa na kila ndoto zile ambazo mnaota mpo kwa waganga, ndoto za kuota huko na mwanaume unashiriki tendo la ndoa ingali mume huna, hizo ndoto zote na vitu vyote ambavyo ulikula kwenye mambo hayo ya waganga, Ijumaa hii itakuwa ni siku ya kuondolewa kwenye huo mfumo wote. Hayo yote ambayo yalifanyika kwako tutayafuta. Bwana amenipa neema ya kuandaa dhabibu itakayoondoa mauzauza hayo yote, kwa ishara ya kuwa dhabibu ni damu ya Yesu. Yeye alisema kuwa hatakula tena matunda ya mzabibu mpaka atapokuja. Na nena na wewe unayenisikiliza, muda na saa wa kukaa sawa kwako ni sasa. Fika mahali pa Fill the Gap Church Tanzania, uko Kawe Ukwamani. Ninayekutangazia matangazo haya naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, na Jumapili ibada ni mbili. Ninakualika fika mapema ukutane na mkono wa Mungu utakao kuhudumia, na hapo ndipo tutakapokuwa tunamaliza, tunatimiza, tunahitimisha zoezi la kufuta chale, zoezi la kukuondoa kwenye mikono ya waganga uliopita, zoezi la kukuondoa kwenye ndoto unazoota mbaya, zoezi la kukuondoa kwenye vyakula ulivyokula kwenye sherehe, vyakula ulivyokula mahali popote ambavyo inawezekana uliitiwa na mpenzi wako, lakini kulikuwa na jambo limeandaliwa na wewe ukala likakuletea shida. Mpenzi mtazamaji wa Rabi TV, Daudi aliitiwa chakula na Sauli, lakini mwanaye na Sauli akatumika kama msaada wa kumwokoa Daudi kutoka kwenye mikono ya Sauli. Kilichosababisha ni chakula kilichoandaliwa na Sauli. Na mimi najua kuna vyakula umekula ambavyo viliandaliwa kwa Jumapili hii. Ninakukaribisha, utakula dhabibu ambayo Mungu amenipa neema ya kuitengeneza kwa mikono yangu, na itafuta makorokoro yote na mafuta matakatifu yatapatikana siku hiyo ninapohitimisha ibada, kwa maana ya Jumapili. Mafuta maalum kwa ajili ya kukutoa kwenye hizo ndoto mbaya, kwa ajili ya kukutoa kwenye vyakula ulivyokula, kwa ajili ya kukutoa kwenye mambo ambayo umeingizwa kama agano na wewe haujui. Unashika pesa hazikai. Jumapili ya mwezi huu, karibu Fill the Gap Church, nitakuhudumia mwenyewe. Piga simu hiyo inayoonekana hapo, nitapokea mwenyewe. Na ukipokea simu yangu, wewe nyamaza kimya, mimi nitakutabiria mambo yako yote. Lakini nakukaribisha pia Fill the Gap Church, nitakuhudumia mwenyewe unayenitazama kwa mikono yangu, na Mungu akubariki sana. Amen.